Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena, nikukaribisheni katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Basi nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kupokea darasa zetu mbalimbali zinazoweza kujiri kupitia chaneli hii yako pendwa kabisa. Mimi kwa jina langu ni hilo, lakini pia nikuombe usiache kunitafuta kwa namba ya 0765323307 na kila kitu insha Allah kitakuwa ni chenye kwenda vizuri kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Basi leo kwa uwezo wake Allah tutasoma na mwendelezo wa darasa zetu siku ya Jumanne na kazi zake. Na huko nyuma katika darasa zilizopita nyingine tumesoma kuhusiana na masiku ya Jumatatu, ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano ya Jumanne. Leo basi inshallah tutazungumza kuhusiana na siku ya Jumanne, ufanye nini, siku gani, muda gani, saa gani niweze kufanya jambo fulani gani, lakini muda gani siweze kufanya jambo gani. Yote haya ni katika mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye aliyeweka haya, hatukuwa ni wenye kutambua isipokuwa kwa yale ambayo ametufunza na ametupa Allah tabaraka wa taala. Ni kusi, lakini pia ni kukumbushe kwamba hiki unachokipata basi ni hazina kubwa sana, lakini jitahidi sana umshukuru Allah tabaraka wa taala, iwe sababu ya kumjua zaidi Allah tabaraka wa taala na kumongeza jitihada kumwabudu yeye Allah na kumcha juu ya zile neema zake na baraka zake, iwe sababu ya kumtambua zaidi Allah, kwani inna min man yakhsha Allah min ibadihi ulama, katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala wale ambao ni wajuzi wamepewa ilmu kama hizi za maajabu kabisa, basi ndio wanakuwa kipaumbele zaidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akasema hakika miongoni wanaomwogopa zaidi Allah tabaraka wa taala katika waja wake na viumbe wake basi ni wanavyuoni, ni wajuzi. Hii ni ilmu ndugu yangu ya kipekee sana, na asili ya watu wote ambao wamebeba elimu hii ni wacha Mungu sana na ni wenye kumcha Allah, ni wenye kuwa na tofauti na baadhi ya viumbe wengine. Na ukifaulu hapa ndugu yangu umefaulu kweli kweli, kwa sababu sikuvutii picha, una silaha ya kutosha. Mtu akakuuzi, mtu akakufanyia vibaya, mtu akakukera, mashallah, lakini wewe unakuwa tu ni mwenye kutabasamu. Una uwezo wa kuingia ndani na kufanya kitu, lakini unatabasamu, unakuwa ni mwenye kusamehe. Wallahi, subhanallah, hakika mtu wa namna hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala una daraja ni kubwa sana. Lakini ukawa wewe ni mtu ambaye umepewa elimu, umepewa silaha, umepewa vitu hivi, lakini unakuwa ni mwenye kumcha, kumwasi Allah, unakuwa ni mwenye kumaonevu. Wallahi, siku ya kiyama utaenda kuulizwa na Allah. Bishara njema kwa wewe ambaye una uwezo wa kufanya vitu vikubwa, vitu vya maajabu, vitu ambavyo havistahiki, lakini uka elimu yako, uchamungu wako, ukawa ni mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hii ni bishara njema ndugu yangu, jitahidi sana huwe katika hali hiyo, utafaulu duniani na akhera. Allahu akbar. Basi inshallah leo tunaendelea na darasa zetu siku ya Jumanne. Siku hii ya Jumanne ni siku ambayo kidogo ina bahati mbaya. Baadhi ya watu wanaisema vibaya kwa sababu ni siku ambayo ina mambo mabaya mabaya sana. Sasa haraka haraka tuweze kuendelea na darasa. Sasa saa 1 asubuhi siku hii ya Jumanne ni saa ya kutenganisha au kufanya mambo yote mabaya mabaya katika saa hii. Lakini saa 2 ni saa ya kuomba kazi mahala au kwenda kwa wakubwa, basi utafanikiwa katika hilo. Lakini saa 3 ni saa ya mahaba na mapenzi, utafanikiwa. Na saa 4 ni saa ya ubaya tu na kutenganisha. Lakini saa 5 ni saa ya mapenzi na kuoga dawa zote za mapenzi, basi utaweza kufanikiwa. Lakini saa 6 basi ni saa ya vita au kupambana na adui yoyote. Lakini saa 7 siku ya Jumanne ni saa ya kuingia kwa wakubwa au viongozi. Lakini saa 8 ni saa ya kutenganisha na ubaya ubaya tu. Saa 9 ni saa ya kwenda kwa wakubwa au viongozi. Lakini saa 10 ni saa ya mapenzi na kuoga dawa za mapenzi. Na saa 11 ni saa ya kutenganisha na ubaya kadhalika vile vile. Lakini saa 12 ni saa ya kuweza kuoga, ni saa ya kuweza kujisafisha, ni saa ya kuweza kutumia dawa zote zile za mapenzi ndani ya muda huu. Insha Allah utakuwa ni mwenye kufanikiwa na mambo yako yatakuwa ni yenye kwenda sawa katika hilo jambo. Huu ndio mlolongo mzima wa siku ya Jumanne kuanzia asubuhi yake mpaka jioni saa 12. Kwa munasaba huo basi fuatia haya na yafanye na kumcha Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio kubwa tunalosisitiza mimi. Lakini dua zenu ni kitu muhimu ndugu zangu, tuzidi kuombeana ili Allah tabaraka wa taala aweze kufanya wepesi. Wallah, wallah, wallahi, dua zenu, darasa hizi utakazozipata, utakapozipata, basi mashallah ukastafidi. Mimi nakuomba dua tu ndugu zangu, ili Allah aweze kufungua pale ambapo pako na uzito. Lakini namuomba Allah tabaraka wa taala sote atukubalie, atufanyie wepesi katika mambo yetu, atujalie kubuli katika dua zetu, atukinge na shari za fitna, shari za mahasid, shari za mafasik, shari za wachawi, shari za majini, shari za mashaitani wa kijini na kibinadamu. Ya Allah, tunakuomba kwa rehema zako, kwa utukufu wako, kwa baraka za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukubalie ya Rab. Waliokuwa na matatizo mbalimbali, kwa rehema zako basi ya Allah waondoshee. Kwa wale ambao waliokuwa katika harakati za halali kabisa katika kutafuta fadhila zako, wafanyie wepesi katika mali, wafanyie wepesi katika riziki zao, kwa baraka zako ya Rab, kwa utukufu wako ya Allah. Tunamtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena, nikukaribisheni katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Basi na kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kupokea darasa zetu mbalimbali zinazoweza kujiri kupitia chaneli hii yako pendwa kabisa. Mimi kwa jina langu ni hilo, lakini pia nikuombe usiache kunitafuta kwa namba ya 0765323307 na kila kitu insha Allah kitakuwa ni chenye kwenda vizuri kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Basi.